Yes, kwa sasa ukizungumzia lebo tatu za mziki huwezi kukosa kutaja lebo ile ya WCB ambayo ipo chini ya Diamondplatnumz, na pia huwezi kutaja lebo ile ya Kings Music ambayo ipo chini ile ya Ali Kiba, na lebo ya tatu ni ile lebo ya Harmonize ambayo ni Konde Gang. Lakini lebo ya nne ambayo inakuja kwa kasi zaidi ni ile lebo ya Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music ambayo ipo chini ya WCB kwa kiongozi wake yule Diamondplatnumz. Bwana, kuna habari nzito sana imetufikia hapo studio ikionyesha wazi kwamba kiongozi yule wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize Rajabu Abdulkahali Tembo Jeshi, yote ni majina yake haya, ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli siku ya leo katika akaunti yake ya Instagram ikionyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ameonyeshwa kuchukizwa na kile kitendo ambacho wasanii wenzake wamemfanyia, na pia vile vile ameonyesha kuonyesha wazi kabisa na ameweza kuwaliza wengi kuhusu hichi kitu ambacho amekiandika siku ya leo katika akaunti yake ile ya Instagram. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua ni ujumbe gani ambao Harmonize ameweza kuandika siku ya leo katika akaunti yake ya Instagram, ukiwalenga kundi gani na kuwalenga watu gani katika mziki huu wa Bongo Flava. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hiyo alama ili bado uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba lebo tatu kubwa za mziki wa hapa Bongo Dar es Salaam TZ ni ile ya WCB ambayo ipo chini ya Diamondplatnumz na Alikiba, lebo ya Alikiba ambayo ni Kings Music, na hii lebo ya Konde Gang Music Worldwide ambayo ipo chini ya Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea siku ya leo bwana, kimeshangaza watu wengi na pia kimewatoa machozi viongozi hawa wa lebo hizi mbili. Na nazungumzia lebo ile ya Wasafi chini ya Diamondplatnumz na lebo ile ya Next Level Music chini ya Rayvanny. Sasa nitaenda kusomea ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha wazi kabisa ujumbe huu umewatoa machozi viongozi hawa wawili. Nazungumzia upande ule wa Diamondplatnumz na upande ule wa Rayvanny, Vanny Boy, mtu mbaya Chui. Sasa kama tulianza na update, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho kilimfanya Harmonize afike katika nchi ile ya Marekani ni kumalizia albamu yake ile ya Ice Cool, na pia vile vile ni kufanya show ya Harmonize Tour katika nchi ile ya Marekani, na tunaona wazi kabisa kwamba tour yake hiyo katika nchi ile ya Marekani inaenda vizuri, na pia vile vile jambo moja lishaisha, limebaki jambo moja tu, jambo la kumalizia albamu yake limeshaweza kuisha siku ya jana, ikionyesha wazi kwamba ametoa mlolongo mzima wa track list katika albamu yake hiyo ambayo inafahamika jina la Ice Cool, na itakuwa na ngoma ngapi na itaachiwa siku gani na itakuwa mwezi gani. Basi siku ya leo ameweza kutoa shukrani kwa mashabiki wake, na pia vile vile ameweza kutoa ujumbe kwa watu wote ambao wamemfanyisha vikwazo, wamemtengenezea vikwazo vingi ili mradi asifike safari yake ya mziki katika hapa katika mziki wa Bongo Flava. Bwana, sasa tunafahamu kwamba uadui upo katika mziki, na tunafahamu kwamba hata Harmonize alikuwa ni adui mkubwa kweli kweli wa Diamondplatnumz, na pia vile vile hata Diamondplatnumz amekuwa na uadui mkubwa wa kimziki katika upande wake yeye na upande ule wa Kings Music. Naenda kumzungumzia hapa Ali Kiba. Tunaona wazi kabisa watu hao watatu wamekuwa wapatani kabisa, ndio maana kila mtu amekuwa na lebo yake ya mziki na ameweza kusaini watu wake wa mziki ambao yeye anawaamini katika swala la kuimba na swala la mziki kwa ujumla. Hivyo basi tunafahamu kwamba Harmonize hapatani kabisa na Diamondplatnumz, ingawa Diamondplatnumz ndiye mtu ambaye alimtoa katika mziki na ndiye mtu ambaye alimuonyesha njia ya kupita ili kufika hapa alipofika siku ya leo, lakini tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize wao wawili hawawezi kuelewana kamwe kamwe, labda tu Mungu ashuke na alete miujiza yake. Sasa tunawaza kabisa kwamba baada ya ugomvi huo mkubwa kati ya upande ule wa Diamondplatnumz na Harmonize, kuna vitu vingi sana viweza kutokea. Tunawaza kabisa wamekuwa wakirushana vijembe mbalimbali na wamekuwa hata kwenye nyimbo zao wamekuwa wakitupiana mashairi na vijembe mbalimbali katika nyimbo zao hizo ambazo wanaziandika kila siku. Sasa ninakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize siku ya leo, tuone kiundani zaidi amelenga kitu gani na amewasema kina nani katika ujumbe wake kuhusu swala gani na kuhusu kitu gani ambacho kimetokea mpaka yeye kama yeye ameweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli na ameweza kuwaliza Rayvanny pamoja na kaka yake yule Diamondplatnumz. Sasa ameanza kuandika hivi, amepost kwanza, ameposti picha ambayo imekuwa ikionyesha track list zote ambazo zitakuwa katika albamu yake, na pia vile vile ameweza kuandika ujumbe huu hapa. Ameweza kuandika hivi: "The day I started making this small, I told myself that I need to play my part in this game. Akimaanisha kwamba siku ya kwanza ambayo yeye anaanzisha aka mchezo kadogo, alijiambia yeye mwenyewe kwamba inabidi a play part yake katika huu mchezo. Bwana akaandika tena akasema kwamba putting all this music together was very emotional. Just I wanna thank me. Hii akimaanisha kwamba akisema kwamba kuweka mziki katika mlongo mmoja ni kitu kizito kwelikweli na kitu cha hisia kwelikweli. Hivyo basi anajishukuru yeye mwenyewe kwa kufanya kitu kama hichi ambacho ameweza kukifanya kuunganisha mziki katika kitu kimoja. Pia akaendelea na kusema kwamba for being real one, waking up every day, making calls to my producer, sound engineer, artist for collaboration and management to get these things done. Akimaanisha kwamba kuwa yeye ni mmoja amekuwa akifanya kazi kila siku na akiwapigia simu maproducer, amekuwa akipiga simu sound engineering na akiwapigia simu wasanii mbalimbali ili mradi tu kufanya collaboration na kuwashirikisha katika albamu yake hiyo ya High School, na pia vile vile hata management yake imekuwa ikisaidia mziki wake uweze kukua. Lakini akiendelea akisema kwamba every song in this album there is a story behind them, yakimaanisha kwamba kwenye kila nyimbo ya katika hii albamu kuna story ya kweli ambayo ipo katika nyuma yake. Hivyo basi akimaanisha kwamba nyingine, akiendelea kusema kwamba that's why I'm telling you all this it's very special to me. Ndio maana akasema kwamba ndio maana anakuambia wewe ili mradi hichi ujue kwamba hichi ni kitu special kweli kweli kwake yeye. Hivyo basi albamu yake hii ya High School ni very special kwake yeye. Pia akaendelea na kusema kwamba thanks to everybody to that made this happen, see you all on tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021. Hivyo basi anamshukuru kila mmoja ambaye ameweza kufanya jambo hili kufanikisha, na anaomba waonane siku ile ya tarehe 5 mwezi wa 11, ili mradi tu aweze kuachia albamu yake hiyo ya High School. Akiendelea hivi inamaanisha kwamba amekuwa akiwashukuru watu wengi, lakini tuna wazi kabisa amekuwa akiwashukuru sound engineering, producer na wasanii ambao wameweza kuwashirikisha katika muziki wake ama katika albamu yake hii ya High School. Lakini tunaona wazi kabisa watu wawili ambao walikuwa katika lebo yao kubwa kuliko hii lebo ya WCB, namzungumzia hapa mtu mzima Diamondplatnumz hajaweza kushukuriwa kwa sababu yeye kama yeye ndio mtu wa kwanza kugundua kipaji cha Harmonize na kumsupport Harmonize kwa kila hali. Hivyo basi maneno haya yamemchoma kweli Diamondplatnumz na kusema kwamba yeye kama yeye anaona ladhi ama anaona vibaya kweli kweli kama hajatajwa katika hii ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize siku ya leo katika ukurasa wake ule wa Instagram. Bwana, watu wengi wamekuwa wakitarajia kwamba kuona Harmonize atamwandika Diamondplatnumz katika ujumbe huu baada ya kuachia albamu yake hiyo ya High School. Bwana, ikiwa kama mdau akisha comment yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kutomtaja Diamondplatnumz katika mafanikio yake haya kumalizia albamu yake hii ya High School ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo ndipo subscribe. Mimi langu jina naitwa Chapo. Next time tutakutana. I'm out. Peace. Bye bye.